Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada yetu. Naomba tupate a short chorus ya kutoa sadaka, alafu tuingie kwa session hiyo nyingine.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ah, Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ah, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Makubwa ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Makubwa ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Wa neema kubwa, na neema, Bwana Yesu ana neema kubwa. Makubwa ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya matoleo ya watumishi wako. Tazama Mungu wetu, tuko mbele zako masaa ya mchana huu Mungu wetu, tukukushukuru kwa yale ambayo umeweza kutujalia Mfalme, na kuomba Mungu wetu uweze kupokea, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kutoa love offering kwa ajili ya Mrs. Mtongoi. Bwana Yesu asifiwe. Sote tutoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea kitu. Haya maneno ni merry go round. Leo kikiitishwa pale, kifo hakina appointment na mtu.
Na kwa sababu hiyo tunaposema tutoe love offering, kwa sababu tulisema wale extended family hatuwezi kuingia sana kufanya fundraising. Sasa kulia na yule mtu ni kenye uko nacho unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ulicho nacho tutoe. Ile roho ya kutotoa si roho nzuri. Tutembee pamoja as a team. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tunatangaza hapa, msiseme mchungaji amezidi na haya maneno. Haya maneno tunakumbana nayo siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nikiamka kwa kitanda, nimemaliza kuomba hivi nikaona simu. Naambiwa unaona yule mtoto tulikuwa tunamwombea hivi amekufa hivi. Mchungaji John kamwambia mimi naenda kwa nyumba ya Bwana, nitakuona baada nimemaliza ibada. Daudi alipofiliwa alifanya nini? Alienda katika nyumba ya Bwana na akaenda akashukuru na akakula. Bwana Yesu asifiwe. Nasema pole Mama Mtongoi. Mama Millicent alituwakilisha kama kanisa kwenda na wewe na kurudi. Tunashukuru kwa rehema za njiani. Welcome back, na Mungu aendelee kukufariji na wale watoto waliobakia Mungu akaendelee kusimama nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupate chorus ya kutoa love offering yetu. Esther Osoro.
Haleluya. Situamkeni tutoe love offering. Tunapendana sisi wote. Haleluya. Mungu wetu atatupigania. Mungu wetu atatupigania. Mungu wetu, oh, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atasema nimeinuliwa. Watasema nimeinuliwa. Watasema nimebarikiwa. Watasema nimebarikiwa. Watasema adui zangu wote watashangaa. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu watasema nimeinuliwa. Watasema nimeinuliwa. Watasema nimebarikiwa. Watasema nimebarikiwa. Watasema adui zangu wote watashangaa. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu watasema nimeinuliwa. Watasema nimeinuliwa. Watasema. Haleluya.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tizama watu wako wamesogelea madhabahuni na kutoa, Mwana wa Mungu, hizi fedha kwa ajili ya kufariji mtumishi wako. Mfalme wa ajabu, umesema ya kwamba wewe ndiwe mfariji mwema. Mwana wa Mungu, Kwa ajili ya hizi fedha zilizotolewa, enda ukapate kuwafariji wote katika jina la Yesu Kristo, na pia ukawatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na hizi tunazitakasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wale ambao wana mahitaji waje hapa mbele tuombe. Kuna wale wame request tuwaombee, singeweza kuwaombea katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mje ndio tuseme baraka za mwisho.
Ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua siri ya ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua. Ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua.
Katika jina la Yesu Kristo, enda ukashuhudie
Nakemea hiyo roho inayokuja kwa jina la Yesu.
Mungu aishie
Toka, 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 wache
Bwana aishie Baba mwenyewe
hivyo vifungo, hiyo mikataba inalivunja ndani yake, inalivunja ndani yake, inalivunja ndani yake. Toka katika jina la Yesu. Shuka, shuka na moto wako ndani yake Baba, ukavunje hiyo roho.
Anatamaniwa ya kupata kazi. Wewe ndiwe unayekabidhi kazi. Ninamwombea neema ya kipekee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kuanzia leo Bwana anakuinua, Bwana anakuinulia, apokea amani.
Enda ukaachilie neema katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo ndoa unaidai, unadai huo urejesho wa hiyo ndoa katika jina la Yesu.
Enda ukafungue milango ya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Mikononi mwako Bwana nimemweka, shughulika kwa ajili yake, unyamaze, maana wewe ni Mungu.
Milango iliyofungwa na ifungua katika jina la Yesu. Kila mipango yote ya ibilisi nasarabatisha katika jina la Yesu Kristo.
Na katika jina la Yesu tumeomba.
Naachilia nguvu mingi katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Acha akashuhudie nguvu zako, acha akashuhudie mema yako mfalme aishie katika Katika jina la Yesu Kristo, na kuita moto kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu.
Mungu, pokea mtoto mdogo kulingana na mapenzi yako. Mungu anakuhitaji ndani ya maisha yake anapokuwa mfalme. Mlinde Jehova na hatari zote ya ule mwovu shetani. Mlinde hata akiwa shuleni. Mungu, tunaomba hekima na baraka kutoka kwako Mungu wetu. Mjalishe Mungu wetu, mnemeshe katika jina la Yesu Kristo.
Kristo, ninakemea, ninavunja vunja anga zote Bwana katika jina la Yesu.
Asante Mungu wetu kwa sababu unatenda mtumishi wako.
Hiyo spiriti ambayo imesimama Jehova na baraka zake Bwana Yesu, ninakemea, ninavunja hata kila shamba yote Bwana, hata kila laini ambazo zimeachiliwa katika jina la Yesu.
Asante hata kwa nyumba yao Mungu wetu, simama naye, simama nao Jehova Kristo, walinde wanapocheza huko na pale. Mungu, neema yako Mungu iwatoshe anapotoka mama na kurudi kwa ajili ya maisha yao, usiwapungukie.
Bwana, shambulia mahali pale nikapate kukuona hiyo roho ambayo imeachiliwa Bwana, ninaikemea.
Asante Mungu wetu kwa sababu amekuja mbele zako.
Vunja kile kuwa ndani ya nyumba, roho za baraka, roho za vita Baba,
Asante Jehova Kristo kwa sababu unapenda mtumishi wako. Asante
Wewe ni Mungu msalabani, yote yalikwisha.
malumbano ya kimapepo hii hapana kwako Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, mikononi mwako nimekanyaga maombi ya Bwana ni kwa ajili ya mtumishi wake, miaka iliyo mbele yake Bwana, isiwe ni miaka ya mafukara, bali ikawe ni miaka ya baraka katika jina la Yesu.
Ulisema yote yalikwisha kupitia kumwagika kwa damu yako. Tazama mtumishi wako amesogelea madhabahuni mwako akiwa na hitaji anaumwa na kuwa hata mwili wake unamuuma Mungu wa ajabu.
Mikononi mwako Bwana nimemweka Bwana, ukatende, maana wewe ni Mungu.
Ninaachilia nguvu zako mingi, naachilia nguvu mingi zako kwenye mwili wake
Katika jina la Yesu.
Yesu, ushukie mama huyu Jehova, ushukie mchana wa leo ukapate kukutana na mahitaji ya moyo wake.
katika jina la Yesu Kristo. I release special anointing. I release a special anointing in the name of Jesus Christ.
Hizo nira zivunjike, madhabahu yakatike, kila nira zikatike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Kristo ukapate kuteketeza hiyo anga, ivunje kila nira na mamlaka za giza, ivunje kila nira na mamlaka za giza.
Navunja kila madhabahu ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Shuka Mungu, shuka fire of the Holy Ghost.
Hiyo roho ya uganga inayofariji katika anga yako ninaishika mateka, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naachilia moto kwenye mwili wake, naachilia moto, moto sasa, moto na kuharibu.
Mungu wa neema, Baba wa mbinguni Jehova, naomba ukaachilie moto katika anga ya mama huyu. Vunja kila nira, vunja kila madhabahu, vunja kila mamlaka za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Acha moto ukaharibu, acha moto ukaharibu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu.
Wacha siku ya leo Bwana, huruma leo ikafike mwisho, ifike mwisho katika maisha yake, ifike mwisho katika familia yake.
Acha kashuhudie nguvu zako, acha kashuhudie uponyaji wako katika jina la Yesu.
Hizo nira ninazivunja masaa haya katika familia hii kwa miaka mingi Baba,
Bwana Yesu, kuona yake tazama yake Bwana
Release healing,
imepita miaka mingi, hizo vifungo
kwa ajili yake Bwana,
release healing.
zikatike, hizo vifungo zikatike, hizo vifungo zikatike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
katika jina la Yesu. Kila kila roho ambazo zimeachiliwa Bwana, tazama amemaliza katika jina la Yesu.
Aitisha moto wa Kristo juu ya anga yako sasa.
Baba, ninakuomba tazama tamanio lake akapate kumwacha Bwana katika zako Mungu
Wacha Mungu akapate kukufungua mama, wacha Mungu akapate kukuhurumia, wacha ateseke tena, kwa sababu Mungu anaenda kukutendea.
Bwana Yesu aondoe roho za kutokulia asiweze kupata kazi.
Nira zote zitaondoka kinyume na maisha yako. Yesu anaenda kuzivunja. Familia yako itafunguliwa, biashara yako itafunguliwa.
Yesu, ninakemea, ninavunja. Bwana Yesu, ninaikemea Bwana, ninakuonesha nikaipeleka hiyo roho katika madhabahu.
Kila roho za magonjwa zinazofariki katika anga yako, Mungu anaenda kuzivunja, anaenda kuvunja hiyo nira ya magonjwa.
Yesu akapate kupokea anachotamani katika maisha yake.
Magonjwa sio sehemu ya maisha yako tena.
Kila uzito ndani yako nakemea, vunja hiyo roho ndani yako katika jina la Yesu.
Hiyo roho inayotawala katika familia hii ya kuleta ufukara, ya kukula zile mali ambazo wanaendelea kuzitafuta, Baba, ninaenda kinyume na hiyo roho, ninaivunja, ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu, hakika Bwana finika Yesu, finika, finika, ili Bwana akapate Bwana kukombolewa na kuinuliwa.
Moto wa Kristo ushukie na kuangaza maisha yako, angalia juu ya kichwa chako hadi miguuni.
Bwana, unapopokea baraka Kristo ikakuone, maana wewe ni Mungu.
Nguvu muujiza usisimame katika ndani yako.
Asante Bwana, asante mwana wa Mungu, asante maana unaweza na unatenda, na mikononi mwako Bwana nimemweka, na kwa katika jina la Yesu.
A blood of Jesus, the blood of Jesus upon you. Wacha wakati huu damu ya Yesu ipate kutiririka kutoka chini hadi nyayo zako, upate kutakaswa na upate kufunguliwa.
Bwana, utakubali kwa jina
Nira zote zivunjike mama, madhabahu yote yakatike mama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaitisha yale yako Jehova, kwa sababu ya hili kuamka siku ya leo,
Tunapoomba anasikia maombi,
endelea Baba, vunja hizo nira,
yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba anasikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Asikiaye maombi yetu. Tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba anasikia maombi yetu. Asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu.
Oromapaka ainuliwe, ainuliwe Bwana, ainuliwe, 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 ainuliwe Bwana, ainuliwe. Apewe sifa, apewe sifa, apewe sifa Bwana, apewe sifa, apewe sifa Bwana, apewe sifa Bwana, apewe sifa, ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe Bwana, ainuliwe, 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 ainuliwe Bwana, ainuliwe, atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe Bwana, atukuzwe, atukuzwe, ainuliwe Bwana, Bwana, ainuliwe Bwana, ainuliwe. Sifa Oromadenda, Oromadenda, yes, Oromadenda, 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 yes, Oromadenda, Oromapaka, yes, Oromapaka, Oromapaka, yes, Oromapaka, Oromadenda, yes, Oromadenda, Oromadenda, yes, Oromadenda, Oromadenda, yes, Oromadenda, Oromadenda, yes, Oromadenda, Oromadenda, oh, Oromadenda, yes, oh, Oromadenda, yes, oh, Oromadenda, yes, oh, Oromadenda. Oh, Denda, Oromadenda, Oromadenda, yes, Oromadenda, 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 oh, Oromadenda, yes, oh, Oromadenda.
Oromadenda, oh, Romadenda, Romadenda, oh, Romadenda, Romadenda, oh, Romadenda,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, watu wako wameingia katika nyumba yako wakiwa vile walivyo. Na Bwana, sisi kama kanisa tumewapokea. Mahali tumetenda Bwana, shuka tena kwa mara nyingine, ukapate Bwana kuwatakasa kwa damu ya Yesu, wakatakasike, wakuye Bwana wametakasika, nira zikavunjike, magonjwa walioingia nayo Bwana, mazito walioingia nayo yakavunjike ndani yao Bwana, wanapotoka mlango wa kanisa, wanapoenda kwa manyumba zao Bwana Yesu, watangulie Yesu, katika jina la Yesu. Roho za kulipiza kisasi Bwana hazina uwezo juu yao, roho za kuwakamata tena ndani ya manyumba zao Bwana hazina uwezo. Na achilia moto ndani ya anga eneo hili Bwana, moto wa Yesu tembee katika community hii Bwana, mapando ya kigeni, majini, makata, maroho ya makaburini, mizimu mzuka majini, vyote tunaving'oa ndani ya anga, ili Bwana watu hawa wanapoenda Bwana wakapate utulivu na amani.
Yes. Achilia. Yes. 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 Yes.
Yesu, vile tulivyowaombea, mwenye kutenda ni wewe.
Yes. Yes.
Shuka Bwana ukatende kwa ajili ya mili yao Bwana, kwa ajili ya maisha yao Jehova, ili Bwana tukapate kukuona.
Yes. Yes.
Achilia kibali cha uzima na uponyaji na ulinzi na kutegua mitego yote, nayo achiliwa kuwanasa tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba wiki iliyo mbele yetu, naomba amani, naomba baraka juu ya watu wako Bwana, kazi wanazofanya kila siku Bwana ukawalinde, ukaepushe na hatari na majali Bwana, nikakuone ukitembea nao. Wanaofanya biashara za kibinafsi ukawalinde, wanaofanya Bwana kazi walioandikwa wameajiriwa Bwana ukatembee nao Jehova, maana hapo ndipo wanapata mkate wa siku, hapo ndipo Bwana tunapata hata sadaka kutoka kwao na hata fungu la kumi Bwana. Natangaza baraka Bwana juu yao, baraka ulizomjalia Ibrahim, Isaac, Jacob Bwana zikawe juu ya watu wako Bwana, usiwapungukie bali kukawe na utele juu ya maisha yao Bwana. Tumeomba tukiamini, na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote za wanadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua Mungu na kumpenda mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen. Enendeni na amani.
Nanyi mkabaki.
Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo yale magunia ya nguo yatolewe pale nje, tutoe, tupunguze panya kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku Mungu analeta baraka. Sasa tukiletwa tukizikalia haziingii kwa watu wakajua Mungu amewakumbuka, itakuwaje? Mpokee hizo baraka zilizotolewa na wafadhili wanaopenda kanisa la Kwa Punda, zitandikwe pale chini na tuone zikiwa mahali pale. Amen. Amen.
Sana nyote wa baba wa mama, namsalimia kwa jina la Yesu. Mimi majina naitwa Pamela Mahuba. Ushirika Jumamosi ile nyingine ulikuwa kwangu. Ajabu ni ya kwamba Jumapili sikuonekana kanisani, lakini sikupenda kwangu. Wale wanyama niko nao, nilikosa mtu wa kunishikilia, ikabidi nichunge mimi mwenyewe. Na nimeingia kwa siku ya leo, ingawaje nimechelewa, lakini nashukuru nimepata mkate nusu. Nimebarikiwa katika roho yangu pamoja na familia yangu. Na ninaomba kanisa hapa mlipo, mimi kuna na nini nitatoa, ninaomba wachungaji wanitolee mtu mmoja katika siku ya Jumapili. Yaweza kuwa mimi ndio siku yangu ya kuja kwa kanisa ya mwisho, napeleka mali yangu nyumbani. Ninaomba kile nilichotolea Mungu, ninaomba kifike siku ya Jumapili katika nyumba ya kanisa. Yangu ni hayo, na Mungu ambariki.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa nyanya huyu. Tazama Bwana alipendezwa kutoa baraka za mifugo yake ni kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Tazama Bwana anayo hata safari ya kwenda mahali pale, tendo alilotenda kwa ajili ya madhabahu haya. Wacha Bwana ukanene mema juu ya maisha yake. Tunapopokea mbuzi hiyo Bwana, mifugo yake Bwana ikaongezeke. Anapoenda mahali pale, roho ya kiangazi iliyo mahali pale Bwana isipatane na wanyama wake, bali Bwana nikakuone ukimlinda Bwana, ukitembea pamoja naye.
Na Bwana ikikupendeza, anaporudi Mombasa tena tukaonane naye. Mjalie uzima, mjalie baraka Bwana, katika jina la Yesu tunaomba uwepo wako uenende naye, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sio ati nimetoka kanisa la Kwa Punda kabisa, hapana. Na siku nitaenda, nimeomba kanisa linipe barua la kuwa ile kanisa naanza kushiriki. Kanisa langu ni hili hili mpaka nyumbani. Nitaomba kibali cha kwenda kule, watumishi wa kule niwaambie nilikuwa nashiriki kwa nyumba ya baba aliyonizaa miaka yote. Amen.
Ni Mwangilikana huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo. Amen. Praise and worship.